Saa 2 na dakika 57 kwa saa za hapa nchini Hispania. Tofauti ni masaa mawili kati ya Hispania pamoja na Tanzania, lakini hapa ndiko nakokwenda kushuhudiwa mchezo wa kibabe, mchezo wenye kuvutia kwelikweli, ukiwa zikutanisha timu mbili, Getafe pamoja na FC Barcelona. Mechi ikipigwa hii leo Januari 18 mwaka 2025, ikiwa ni mchezo wa 20 katika mwendelezo wa ligi kuu nchini Hispania maarufu kama La Liga. Huu ni uwanja wa Estadio Coliseum Alfonso Perez uko Getafe hapa katika jiji la Madrid, moja kati ya jiji la kitajiri sana nchini Hispania. Ni moja kati ya uwanja wa kisasa mno, licha ya kwamba ni uwanja ambao ulitengenezwa na kufunguliwa zamani kidogo, mwaka 1998 ndio kwa mara ya kwanza mechi zilianza kupigwa katika uwanja huu, lakini uwanja huu umepitia mabadiliko kadha wa kadha, yakiwemo yale ambayo yalifanyika miaka ya 90 na baadaye miaka ya 2000, mabadiliko ambayo yamepelekea kuongezeka pia kwa viti kwa ajili ya watazamaji, na hivi sasa vinafikia viti 16,500 watu wakiketi hapa kwa ajili ya kutazama. Lakini uwanja huu umepewa jina la heshima ya nyota wa zamani wa Getafe akichezea timu ya vijana, lakini pia Real Madrid pamoja na Betis na FC Barcelona. Miongoni mwa wachezaji wachache walioitumikia Real Madrid pamoja na FC Barcelona basi ni pamoja na Alfonso Perez ambaye anatajwa kuwa ni miongoni mwa washambuliaji maridadi kweli kweli kuwahi kupita na kubariki mpira wa Hispania. Hawa hapa ni mabingwa wa Super Copa de Espana. Hawa hapa ni FC Barcelona kwa kile ambacho wamekifanya siku kadhaa zilizopita, na leo wanapewa Guard of Honor kwa maana ya kupewa heshima kwa kile ambacho walikifanya katika mchezo ambao walicheza dhidi ya FC kwa dhidi ya Real Madrid na kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 5-2, mchezo ambao uliwapa nafasi ya kuondoka na taji la Copa Espana. Roberto Lewandowski akiwa anasogea hapo mpaka sasa katika msimu huu tayari ameshafunga mabao 16 akiwa na assist 2 katika michezo 18 ambayo amecheza. Lakini wakati huo pia unaweza ukaona wachezaji wa Getafe wakiwa wanawapongeza mashabiki ambao wamesafiri kutoka maeneo tofauti tofauti katika jiji la Real, kwa maana jiji la Madrid, kuja kushuhudia mchezo huu. Kumbuka ni Getafe ambao wana alama sawa, kwa maana wako katika hatari ya kushuka daraja dhidi ya FC Barcelona ambayo inajitafuta kwa sasa, wakiwa katika harakati za kuona ni kwa namna gani wanaweza kukaa sawa sawa. Hichi hapa kikosi cha Getafe, unaweza ukaona katika milingoti mitatu hii leo yuko David Soria, lakini wachezaji watano katika eneo la ulinzi wanakaa hapo, Glass pamoja na Rico wakicheza na kupacha kwenye maeneo ya mbavu ya kulia na kushoto, lakini Jene pamoja na Omar Arende na Domingos wao watakuwa katika eneo la katikati, Mauro pamoja na Luis kwenye eneo la kiungo, Koba Kares pamoja na Christians Uche watakuwa katika eneo la kushambulia. Mwamuzi wa mchezo huyo hapo unayemuona mwenye kipara katikati, huyo ni Pablo Gonzalez Futes. Yeye ni msimu wake wa sita huu tangu kupata promotion ya kuja kuchezesha michezo ile ya La Liga. Huu ni msimu wake wa sita, na kumbukumbu zinaonyesha kuwa mechi yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni Espanyol dhidi ya Leganes, ndio ulikuwa mchezo wake wa kwanza misimu sita iliyopita. Hii leo anachezesha katika mchezo mwingine wa ligi kuu nchini Hispania maarufu kama La Liga, akiwa anaendelea kutoa ubora wa namna yake. Lakini katika chumba cha VAR kitakuwa kikiongozwa na Francois Jose Fernandez Maeso, ndiye atakayekuwa akisimamia chumba cha VAR, na wenyewe wako tayari, ukiwa unaona wamekaa kwa bashasha kweli kweli. Kikosi cha FC Barcelona hakuna mabadiliko makubwa kutoka kile ambacho kicheza dhidi ya Real Madrid. Jambo zuri zaidi ni Dani Olmo yupo katika kikosi, yupo katika sehemu ya mchezo wa hii leo, lakini Roberto Lewandowski katika sehemu ya kushambulia, yuko Gavi pamoja na Pedri na Marc Casado, Pau Cubarsí, Ronald Araujo, Jules Kounde pamoja na Alex Balde katika mapana, kwa maana ya mbavu ya kulia na kushoto. Iñaki Peña kwenye milingoti mitatu kama kawaida. Kinachosubiriwa sasa ni mwamuzi wa mchezo kuweka taratibu zote sawasawa ili kila kitu kikae vizuri kwa ajili ya mchezo wenyewe kupigwa. Pedri, Hansi Flick Na mkipenga cha mwamuzi kimesikika kuashiria kwanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, huu ni wasaa wa kushuhudia moja kati ya ligi yenye mvuto na burudani ya namna yake. Karibu sana kuishuhudia ligi kuu nchini Hispania maarufu zaidi kama La Liga. Hapa ni Getafe dhidi ya FC Barcelona, mechi ikipigwa Madrid. Haya, imewekwa cross ndani, mpira umeondoshwa bado, lazimisha tena cross kumtafuta Lewandowski, amecheza Lamine Yamal, mpira umekwenda nje. Jaribio la kwanza, Lamine Yamal ameugonga mpira kwa utosi wake, lakini umekwenda nje. Jose Bordas natoa macho tu, tazama ilivyokuwa, uliwekwa mpira katika nafasi nzuri sana, weka cross. Lamine Yamal akitokea nyuma ya mtu na alikwenda kucheza kwa utosi, lakini mpira ulikwenda juu zaidi. Mimi naitwa Tagato James Tagato, takuwa sote kwa dakika zote 90 kwa kuanza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Madhambi yamefanyika, mwamuzi ameona, tazama vyema na kutoa faida kwa Getafe. Robert Lewandowski wakati anakwenda kufuata mpira kwenda kucheza vibaya. Lamine Yamal katika mapana ya uwanja, pasi nzuri sana, amemkamua mtu na mguu wake wa kushoto, weka cross sasa akimtafuta Rafinha, lakini mpira ule umekataliwa, ameruka Chrisantus Uche, lakini ni kama kwenda kugonga vizuri. Lamine Yamal control nzuri sana na mguu wake wa kushoto, wamekataa kama kawaida. Getafe wao katika msimu huu hawachezi sana soka la kuvutia, jambo ambalo pengine linaweza lisikufurahishe. Haya, wanakwenda kushambulia sasa. Koba da Costa, ni yeye Koba da Costa dhidi ya Kubaspo. Koba da Costa anafanya na mpira, amenyimwa nafasi ya kufanya jambo, lakini bado mpira anao, haelewi wapi anauweka. Amebabatiza mtu Jules Kounde, cheza na Iñaki Pina, ondoshwa mpira juu juu ule. Aliyeugonga wa kwanza ni Omar Alderete. Omar Alderete liugonga huyo hapa Lamine Yamal akikatiza na mguu wake wa kushoto, control tamu na nzuri kweli kweli, lakini alichelewa katika mpira. Pablo Martin Paez Gavira, ama maarufu zaidi kama Gavi, imewekwa mpira mrefu, lakini umekwenda kwake Iñaki Pina, amechukua mali, lipigwa mpira ambao umekuwa mrahisi sana. Juan Iglesias akiwa anajaribu kufanya jambo. Haya, Rafinha sasa amecheza na Lewandowski, mpira umepelekwa nje. Omar Alderete akifanya kazi nzuri na kupeleka mpira nje. Bila hiki ambacho amekifanya, pengine tungekuwa tunazungumza mengine. Rafinha aliucontrol mpira vizuri, akamsubiri Lewandowski ambaye aliingia katika box kwa kuchelewa, lakini Omar Alderete alijikweza na kupeleka mpira nje. Huu ndio utamu wa La Liga, mara zote huwa unapata takwimu kwa graphics kama hivi. Haya, Rafinha babatiza mtu, bado mpira upo tena, ucheza Carles Arena, lakini amechukua tena FC Barcelona. Alex Balde cheza na Marc Casado. Casado tena yeye na Pau Cubarsí wanajaribu kucheza kwa kuonana. Pedri megonga kwa uzuri sana Marc Casado, miongoni mwa wachezaji wanaoonyesha uhai mkubwa kwenye eneo la kiungo, licha ya umri wake kuwa mdogo, lakini amepata nafasi ya kucheza mara kwa mara ni Marc Casado, akiwa tayari mpaka sasa amecheza michezo 16, hana bao lolote, lakini ana assist 3. Pedri sasa ameupiga mpira mrefu, amekataa kwa uzuri Diego Rico, mpira umekwenda nje. Wow, ameachwa mtu vizuri Alex Balde anao mpira, cheza na Robert Lewandowski, megonga mali ile. Pedri sasa pitisha pasi katika nafasi nzuri, Jules Kounde. Oho, bado tena mpira Jules Kounde. Moja kati ya vitu ambavyo vimebadilika kwake na anaenjoy kucheza dhidi ya Hansi Flick ni namna ambavyo anaweza kuingia katikati ya uwanja na kucheza. Jules Kounde amewapa burudani mashabiki wa FC Barcelona ambao wamesafiri mpaka kufika katika jiji la Madrid kwenda kushuhudia mchezo huu wa kibabe. Pasi nzuri sana ile ikitoka kwa Pedri, Ilikwenda kumkuta katika nafasi nzuri. Jaribio la kwanza na la pili likamweka katika nafasi nzuri ya kuweka mpira katika wavu. Mfaransa Jules Kounde, tazama hii, alimwacha mtu vizuri Alex Balde, akatazama ndani kuna nani, alipomtazama akamwona Robert Lewandowski, mpira ukiwa umekwenda mbali naye akacheza kwake Pedri, pasi katika njia, Jules Kounde wa kwanza ukakataa, lakini huu wa pili alikwenda kudokoa tudoko, mpira umezama katika wavu. Pedri, pasi nzuri katika njia, jicho la mwewe, akimuona Jules Kounde stylish, aliyefunga bao kwa staili ya namna yake. Jules Kounde sasa amewatanguliza wageni FC Barcelona, wakati wenyeji Getafe hawajapata kitu. Dakika ya 10 tu, Hansi Flick amepiga makofi kuashiria kuwa ameenjoy kile alichokiona. Ameanza kwa kasi sasa Getafe, ndio mchezo wao wa kwanza. Acha tuone wataanzaje. Na katika michezo iliyopita kama si mtu anachukua 4 basi atachukua 5 katika michezo minne iliyopita, lakini yote haikuwa ikihusisha ligi kuu, ilikuwa ni Super Copa de Espana pamoja na Copa del Rey. Huu ndio mchezo wa kwanza kwa mwaka huu. Haya, Jules Kounde tena, lakini mpira umekwenda nje. Alipokuwa akitumikia FC Barcelona chini ya Xavi Hernandez, moja ya kitu ambacho alikuwa hakienjoy ilikuwa ni kucheza katika mapana ya uwanja. Huyu kiasili ni center back kwa maana ya beki wa kati, lakini kutokana na uwezo wake pia wa kuchezea mpira, ana uwezo mzuri wa kucheza kwenye mbavu za uwanja kwa maana ya fullback ya kulia na kushoto, lakini mara nyingi akiwa anatumika katika fullback ya kulia. Lamine Yamal amechukua mali ile. Lamine Yamal anawapita watu kama wamesimama. Lamine Yamal tena sasa hii inaitwa kuwafanya watu koni, ndicho ambacho amekifanya. Bade cheza akiwa anamtafuta Rafinha, mpira umekwenda mrefu nje. Haya, Alex Balde cheza na Iñaki Pina, utupa mpira mbele. Robert Lewandowski harakati za kwenda kuwania mpira ameamua kuacha tu, kimgonga mtu umekwenda nje pembezoni mwa uwanja. Haya, Lamine Yamal amecheza mali kwake Gavi, Jules Kounde ameiweka upande wa pili, Rafinha, mpira umegonga pembezoni mwa nyavu, umekwenda nje. Hansi Flick anasema mama yangu, mbona kama kulikuwa na chochote kitu. Tazama pasi ilipigwa kwake Lamine Yamal, akauchapa mpira kofi ule. Wow. Gavi akiseti mali, Jules Kounde kiweka upande wa pili katika far post, ameshindwa kumalizia Rafinha. Moja kati ya pasi nzuri kweli kweli, licha ya kwamba David Soria alishakuwa katika engo ile, lakini kama utazama vyema utaona hata yeye mwenyewe ni kama alikubali hivi, wanaamini chochote kinaweza kutokea. Lakini Jules Kounde amekwenda kuondosha. Da Costa Koba arudishwa tena kwa kasi kubwa, cheza lakini ulikokwenda ni katika mapana ya uwanja. Carles Arena anao mpira, meseti mali vyema sana, atafanya nini? Lazimisha cross. Haya, imefika tena kwake Carles Arena, weka upande wa pili, Da Costa gonga mali katika nafasi nzuri, weka mpira katika wavu. Wow! Mauro Arambarri amewanyanyua mashabiki wa Getafe ambao kama walikuwa hivi wako down, ni kama mission impossible. Ameshanyanyuka Pepe Jose Jimenez haamini kile ambacho kinatokea, lakini amefurahi pamoja na mashabiki ambao wamefurahi hapa. Papatu papatu imetengeneza bao kwa upande wa Getafe. Tazama, ulichezwa mpira juu juu licha ya kusafiri, lakini akafanikiwa kwenda kucheza Carles Arena ya kwanza akaiseti vyema sana kwake Luis Milla, ikakataa. Carles Arena tena akalazimisha mpira ule ulikwenda kwake Da Costa Koba. Jaribio la kwanza alikataa vyema sana Iñaki Pena, lakini mpira wa pili ulikwenda kumgonga Mauro Arambarri, kazama katika wavu. Tafsiri yake ni kwamba mlinda lango alikwenda kumsetia mtu katika mguu, kwa maana ya Iñaki Pena ikwenda kumsetia mtu katika mguu, mpira ukimbabatiza na kwenda kuzama katika wavu.
Mambo yamebadilika in a matter of a second. Sekunde moja tu imebadili kila kitu katika mchezo. Getafe 1, FC Barcelona 1. Dakika 35 zimekatika. Mauro Arambali akisawazisha. Bila shaka sasa Barcelona wataanza kujiuliza wana nini kwenye ligi. Katika michezo mingine, kwa maana ya tournament nyingine, wanafanya vizuri. Arambari, hili linakuwa ni bao lake la 5 msimu huu. Amefunga mawili kwa kutumia mguu, lakini pia akifunga mawili kwa changamoto ya mikwaju ya penalty na moja akifunga kwa kichwa. Mpaka sasa wamehamia upande wa Getafe. Ni kama Getafe wanacheza bondeni. Mafuriko yako upande wao tu muda wote. Haya, amepoteza mpira sasa. Wanafanya nini Getafe? Pitisha mpira katika nafasi nzuri, Koba da Costa. Nayo mali. Koba da Costa yeye na Araujo, lakini amekwenda kucheza Ronald Araujo, mpira ukienda nje. Atakuwa kurusha huo kuelekezwa lango la FC Barcelona. Koba da Costa alishindwa afanye nini mbele ya Ronald Araujo. Hii hapa. Hivyo Alex Balde ni kama alikwenda kumkumbata mtu. Kuna yale makumbato, lakini hili linabaki kuwa ni kumbato la husda, kwamba hakutaka endelee mbele. Haya, umeweka katika eneo la hatari, lakini ameuondosha kwa uzuri kabisa Marc Casado. Kimbilia sasa na Wai Bade Alex. Alex Balde ni yeye na mmoja miongoni mwa wachezaji wenye kasi sana Alex Balde, lakini amebabatiza mtu, mpira umekwenda nje na kwa kurusha ya mwishoni mwishoni Disemba hiyo. Lamine Yamal anao mpira, Lamine Yamal weka, lakini touch imekuwa kubwa sana kwake Cubas. Balde Alex melazimisha, anaweka cross kumtafuta Lewandowski, cheza mpira umekwenda nje. Wow! Amepita bila mpira Ronald Araujo. Hansi Flick anasikitika tu. David Soria ni kama alishakubali. Alex Balde aliweka cross nzuri sana, Robert Lewandowski akiwasetia Jules Kounde pamoja na Ronald Araujo. Hakuna aliyekutana na mpira, wote walipishana nao. Zama kicheza pasi kwa utosi wake, lakini wote wamepishana mpira kienda nje. Robert Lewandowski akibaki anajilaumu tu. Kata anakwenda kuchukua mpira Jules Kounde tayari ulishatoka nje. Tazama hapa, hii ni VAR inajaribu kutupa usahihi wa tukio la bao namna ambavyo ilikuwa, hakukuwa na offside. Uche control mali, lakini Araujo amekwenda kufanya kazi nzuri. Kiwa cha mpira umekwenda nje, utakuwa kurusha huo. Imesalia dakika moja kufika 45 za kuhesabu. Muzi yaridhika sana na kile ambacho kimetokea. Alex Balde, hawa wawili wanavita namna yao. Alex Balde kuna namna, kuna muda alikwenda akamkumbatia na kumvuta, lakini hivi sasa Juan Iglesias yeye ndiye ambaye amekwenda kufanya madhambi. Alex Balde, Barcelona amechukua tena mali katika umiliki. Pedri ameiweka pasi ndefu sana ile kwake Lamine Yamal, control nzuri sana, first touch bora mno. Lamine Yamal cheza tena na Pedri. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, hakuna mbabe kwa maana ya kile ambacho kimetokea kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Estadio Colegium Alfonso Perez, Getafe Madrid nchini Hispania. Hili hapa ndio bao la kuchomoa, ukiwekwa mpira upande pili ukapigwa mpira wa kwanza, lakini wa pili mlinda lango katika harakati za kwenda kuokoa akauweka katika mguu wa Mauro Arambali ambaye alikwenda kukwamisha bao la kusawazisha. FC Barcelona nao Walipata bao la mapema kupitia Jules Kounde mpaka dakika 45 ni 1-1. Half time, Getafe 1 FC Barcelona 1. Dakika 45 za kipindi cha pili, dakika za lala salama. Kumbuka ni ligi kuu nchini Hispania maarufu kama La Liga. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Tuko live. Kumbuka ni Getafe dhidi ya FC Barcelona. Wameanza kwa kasi Getafe. Peleka mpira na pressure kubwa. Ulikopelekwa sasa ni kushoto mwa uwanja. Jaribu kulazimisha. Kuna wapi ataicheza mali ile, ameigonga kwa uzuri. Haya, lazimisha sasa, mpira umekwenda upande wa pili kwa mfungaji wa bao Mauro Arambarri, lakini mpira umekuwa mkubwa sana, umekwenda nje. Mechezwa mpira mrefu sasa kwake Uche, ameiseti mali ile, imewekwa tena katika nafasi nzuri, cheza mpira lakini umekwenda katika mikono ya Iñaki Peña, yuko chini, haamini kilichotokea. Haya, wanaondoka sasa FC Barcelona. Pedri, pasi katika njia, Rafinha meingia katika kisanduku sasa. Rafinha weka vipas kwake Lewandowski, ameiseti mali, Lamine Yamal, cheza mpira umeokolewa ule, bado upo katika eneo la hatari, lakini amechukua Getafe. FC Barcelona wameshafanya mabadiliko ya kwanza, Frenkie de Jong akiingia katikati mwa uwanja. Tazama ilivyokuwa, Chrisantus Uche aliseti mali vizuri sana ile, lakini Jene alimwekea mtu. Tazama Uche namna ambavyo alikwenda kuiset mali, Jene naye akamwekea mtu. Piga jaribio ambalo lilikwenda katika mikono ya Iñaki Peña. Hii hapa ni Rafinha kipiga v-pass, mpira ambao Lewandowski alikuja kuuseti, lakini Lamine Yamal shuti mtoto likaishia kwenye miguu ya mtu. Kumbuka uwanja huu unachukua mashabiki 16,500. Kwa hiyo ni karibu na full house kwa tafsiri nyepesi. Tazama udambudambu huo, vitu vya mpira. Lamine Yamal alifanya tachi ya mpira. Alex Balde cheza na Frenkie de Jong, ameiseti mali kwake Araujo. Mipango inaanzia kwa Araujo sasa. Kama kawaida FC Barcelona masenta back ndio wanatumika kuseti mipango. Gonga Gavi, Pedri, Gavi tena, pita na mpira kwa kasi Gavi, mpira umeondoshwa. Pedri tena amechukua mali, seti kwa Lamine Yamal. Kama anapiga hivi amemkataa mtu Lamine Yamal amepita akimwacha mtu kama koni hivi amesimama. Lamine Yamal tena anatachi na kutachi tena, anagusa Lamine Yamal! Oh! Mpira umekwenda nje, anawaambia nyanyukeni mashabiki. Bado ilikuwa ni mpira ambao ulikwenda kumbabatiza mtu, ukienda nje ni kona. Lamine Yamal, tazama, alimwacha mtu kama koni akabaki akiwa ananing'inia tu katika jezi. Hapa akamtazama mlinda lango namna ambavyo amekaa David Soria, lakini mpira ambao ulikwenda kumbabatiza mtu ametengeneza kona ambao ameipata FC Barcelona. Pedri liingia katika utata, mwamuzi amewaita wote wawili, ni kama hakuridhika na namna ambavyo mpira alibaki akiwa ameukumbatia muda mrefu sana Juan Iglesias. Hawa wote ni wa Hispania na wote waliwahi kucheza pamoja katika timu za vijana. Mwamuzi amemwonyesha kadi ya njano Iglesias Juan. Kila mtu amepita kwenye kadi tofauti tofauti timu za vijana za Hispania, kadi ya njano, lakini hii ya kuonyeshwa Iglesias ameonyeshwa Jesus Santiago Yeru, nyota ambaye ameingia kuchukua nafasi ya mfungaji wa bao Mauro Arambarri. Haya, ni kona hiyo. Araujo, Jules Kounde pamoja na Lewandowski wako katika sanduku. Mechezwa mpira juu juu, lakini wamekataa. Gavi meiweka kwake Rafinha, pale ule ni Pedri. Pedri sasa weka mpira ndani, gonga Lewandowski, lakini ni kama utayari haukuwa katika mwili wake, amejikuta ameshindwa kucontrol mali vizuri, mpira umekwenda nje. Hata hivyo umepelekwa nje, ni kona hiyo. Rafinha tena, yeye ndiye mtaalam katika mipira namna hii na anaaminiwa. Tafanya nini? Acha tuone. Kashikashi patashika nguo kuchanika, mwamuzi amekuja kuweka mambo sawa sawa. Wanang'ang'aniana kisukumana sukumana, mwamuzi haijambariki, anataka utulivu katika box, taka mpira uchezwe kwa ustaarabu. Rafinha amelazimisha cross ndani, amebabatiza mtu, Ondosha Getafe, pira juu juu. Aliyebaki peke yake kwenye eneo la ulinzi ni Alex Balde. Takuwa wa kurusha huo. Tazama hapa, Lamine Yamal alimpiga mtu tobo la kulazimisha, akamwangalia mlinda lango hayupo alipo, chapa mpira kofi ule, lakini limbabatiza mtu, ni kama alikuwa anaitafuta posti ya pili. Mpira ambao limbabatiza mtu umekwenda nje. Araujo, Frenkie de Jong nazunguka na mpira, amecheza kwake Pau Cubarsí, Alex Balde, Pau Cubarsí meshuka Pedri, Frenkie de Jong akisogea mbele sasa, Rafinha, Pedri naye ameshuka chini kuonyesha umaridadi wake, piga pasi za kuonana. Jezi aliyovaa ni nzito kweli kweli. Haya, imewekwa kwa uzuri ile. Robert Lewandowski ameseti mali kumtafuta Rafinha, lakini mpira umekuwa mrefu. David Soria ingilia mchezo na kwenda kuichukua mali. Robert Lewandowski kama alikutana na kashikashi hivi. Hapa mtu alibembea katika jezi ya Lamine Yamal, lakini haikumpunguza kasi. Ni kama alikuwa anatazama wapi patakuwa pazuri, akauchapa mpira kofi ambao ulimbabatiza mtu. Taka kuitafuta nguzo hii hapa ya pili. 220. Kiwango bora sana akiwa na Sevilla na alidumu kwa misimu mitatu. Baadaye kamia FC Barcelona, na akiwa Sevilla alikuwa akitumika zaidi kama center back. Lakini alipokwenda FC Barcelona mambo yalibadilika kutokana na namna ambavyo Barcelona walikuwa wanahitaji kuwa na fullback wa kulia mzuri, kaanza kumtumia. Jene ameonyeshwa kadi ya njano, alichelewa katika tukio na kujikuta akicheza madhambi dhidi ya Pedro, dhidi ya Pedri. Ukisikia Pedro basi ujue ndo Pedri. Jina lake kamili anaitwa Pedro Gonzalez Lopez, lakini jina la utani ni Pedri. Getafe 1, FC Barcelona 1. Mechi inaendelea, mechi ikiwa inapigwa katika uwanja wa kimataifa wa Estadio Colegium Alfonso Perez, Getafe, katika mji wa Madrid, jiji la kifahari nchini Hispania. Matajiri wengi wanakaa hapa, na hapa ni miongoni mwa maeneo ambayo yanavutia pia watalii wengi kweli kweli kufika hapa. Getafe wao wanautumia uwanja huu tangu ulivyokamilika mwaka 1998 mpaka hii leo ni uwanja wao ambao wanautumia, na katika uwanja huu tayari wameshashuhudia mara mbili wakishuka na kupanda mara mbili. Tayari wameshacheza nusu fainali ya Copa del Rey hapa, licha kwamba walifungwa. Haya, jaribio la kwake Santius Uche, mpira umekwenda nje. Katika uwanja huu Getafe mara mbili wameshacheza nusu fainali ya Copa del Rey. Wamecheza pia hatua za mtoano katika michuano ile Copa Espana imepigwa pia katika uwanja huu. Lakini uwanja huu pia umetumika kwenye mechi kadhaa za timu ya taifa ya wanawake kwa kiutumia uwanja huu. Moja kati ya viwanja ambavyo vimeshuhudia mechi nyingi nzuri na za kuvutia, Getafe wakiwa wanautumia kama uwanja wao wa nyumbani. Lakini nilikwambia uwanja huu umepewa jina la nyota wa zamani wa Hispania, Real Madrid pamoja na FC Barcelona, miongoni mwa wachezaji wachache ambao wametumikia timu zote mbili tena kwa heshima kubwa, basi ni huyu Alfonso Perez akiwa FC Barcelona akiwa Madrid. Nitakuja kuambia mataji yake ambayo amechukua. Haya, kona hiyo FC Barcelona akiwa anacheza, ulikodondoka ni pazuri. Lamine Yamal ametachi mali, gonga mpira ule lakini membabatiza mtu, umekwenda nje. Lamine Yamal peleka pressure. Rafinha shughuli yake mama ni kucheza mipira yote ya namna hii, ndio shughuli yake mama uwanjani, ukiacha majukumu mengine ambayo amepewa, lakini mipira ya kona, mipira ya kutenga kwa ujumla wake, shughuli naye anaifanya vizuri. Haya, umeondoshwa mpira ule, Getafe akiuondosha, lakini umefika kwake Alex Balde, cheza na Pedri, Ameupiga mpira mrefu upande wa pili kumtafuta Rafinha, gonga kwa utosi. Araujo ameiseti kwake Jules Kounde. Seti mali, gonga mpira Lamine Yamal, lakini umebabatiza mtu. Haya ni mpira wa kuwania sasa. Ameucheza Frenkie de Jong, alikoweka Balde Alex amemdokolea tu kirahisi sana. Pedri ameiweka mali kwake Alex Balde, lazimisha cross ya kwanza, ya pili ameupiga mkubwa. Mpira umekwenda nje. 3 dakika zimekatika mpaka sasa, imesalia moja kukamilisha 90 za kuchezwa kabumbu. Mwamuzi amekuja kumtazama mtu, yuko chini mtu. Ismail Behucha huyo nyota ambaye ameingia sekunde chache zilizopita, haijamsumbua sana. Ronald Araujo, ziliongezwa 5 lakini sasa zimekuwa 7. Mwamuzi haonekani kama ana stop hapa. Pedri, pasi katika njia sasa, Rafinha memkataa mtu vizuri Rafinha, lakini amejikuta mpira yeye ndo ameugusa mara ya mwisho, amekwenda nje. Ilikuwa ni pasi nzuri sana ya Pedri ile. Rafinha kati akiwa anamfinya mtu akajikuta ameutouch mpira zaidi. Dakika 90 zimekamilika. Ni dakika 90 ambazo tumezishuhudia zikiwa na ushindani wa namna gani katika uwanja wa Estadio Colegium Alfonso Perez. Man of the match ni Pedri Gonzalez. Huyo hapo ndiye mchezaji bora wa mchezo kwa siku ya leo. Lakini imekuwa ni mechi ambayo imesimamisha shilingi katikati. Hakuna mbabe kwa dakika zote 90. Getafe 1, FC Barcelona 1. Hatuna ziada kutokea hapa Estadio Colegium Alfonso Perez, Getafe Madrid nchini Hispania. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Kwa sasa matangazo haya tunarejesha studio kwa ajili ya kupata uchambuzi wa kile ambacho kimetokea kwa dakika zote 90.